Sasa mafanikio, tamasha hili ni la 9 kama mnavyofahamu, ni la 9, lakini limekuwa na mafanikio makubwa sana. Moja kati ya mafanikio ambayo tunajivunia, limekuwa likiongeza idadi ya washiriki kila mwaka. Limekuwa likiwavutia wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali kila mwaka. Mwaka jana kwa mfano tulikuwa na exhibitors, wanaonyesha biashara 375 hivi, 74. Lakini mwaka huu tuna rekodi hiyo kama nilivyosema 400 plus. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa kidogo la wafanya biashara au la watu wanaonyesha nia ya kuja kuungana na sisi katika kusherehekea. Lakini watu wanaweza kusema kwamba wote watu wanakutana na nini, ile transaction value, ile manunuzi yanayofanyika katika kipindi cha tamasha yana thamani gani? Hili ni jambo muhimu sana unapoandaa jambo kama hili, tamasha kama hili, lazima ulipime kimafanikio kwamba unapowaleta watu kwa pamoja, wafanya biashara na wanunuzi na wauzaji, siku zote zile manunuzi yamefika kiasi gani? Kwa rekodi zetu za mwaka jana tumerekodi transaction kwa ujumla zenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 655. Sasa unaweza ukaona katika siku 13 za kuwaleta watu pamoja unakuwa na transactions zinazofanyika, manunuzi ya kununua na kuuza yenye thamani ya shilingi bilioni 1.655. Sio fedha kidogo kwa uchumi. Maana hizi ni fedha zilizozunguka kwenye uchumi wa Zanzibar ndani ya siku 13. Kwa hatua tulofika mpaka leo hii, kwa maana ninazungumza na nyinyi hapa, maana yake come to 30th December ya 2023, maana yake obviously tutakuwa tumefika mahali, tutakuwa na mazingira yanayotuwezesha kufanya tamasha Nyamanzi. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mipango ya baadaye. Kama nilivyosema hatua hizo zishafikia, na lengo hasa lile eneo la Nyamanzi sio kulifanya kwa ajili ya tamasha hili tu linalosherehekea sherehe za Mapinduzi. Hapana. Lile litakuwa ni International Trade Fair Ground kwa Zanzibar, International Trade Fair Ground. Kwa maana kutakuwa pale na maonyesho kama mnavyoona. Ukienda pale Dar es Salaam pale Jubilee kuna maonyesho exhibition ya Wasiria, si ndio? Ya wa Egypt, sijui nani. Tutawaalika mataifa mbalimbali waje waonyeshe. Tutakuwa na maonyesho pale ya biashara ya viwanda, tutakuwa na maonyesho ya biashara ya vinywaji, yani kila aina ya sekta ya utalii. Na kwa sababu Zanzibar tunayo potential. Wenzetu wa utalii mnafahamu nyinyi, kila mwaka wanakwenda kwenye maonyesho ya utalii nje ya nchi. Kuna wanaokwenda WTM London, kuna wanaokwenda ITB Ujerumani, kuna wanaokwenda Durban South Africa, kuna wanaokwenda Top Fraser France, wanaokwenda kila sehemu, yani yale zile destination kubwa za utalii. Lengo letu kama Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na by extension Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuwa na eneo litakalofanyika maonyesho ya utalii pia kwa hapa Zanzibar. Milioni 277 laki tatu ishirini na tatu elfu mia saba na hamsini. Wizara bado inaendelea kutafuta wadhamini na wafadhili wa tamasha hili. Wapo ambao tayari washajitokeza, washatunga mkono, wengine bado tunaendelea na mazungumzo yao. Kwa hiyo hata taasisi zenu pia, in fact ndayo programu ya kuja kutafuta media sponsor wa tamasha. Kwa hiyo ni bahati, ni fursa hiyo. Sisi tunaelewa vizuri. Naweza kuwa chombo cha habari kimoja kikawa media sponsor. Kwa hiyo tukampa kazi ya kutangaza tamasha exclusively, akawa analipromote, tutakuja kuapproach vyombo vyenu vya habari. Sawa? Hiyo ni nani hii. Lakini wageni hasa katika swala la udhibiti wa maradhi, Wizara ya Biashara iko very conscious na jambo hili. Na ndio maana nafikiri mtakuwa mashuhuda baadhi yenu, Wizara ya Biashara tumeweza kutoa kwanza kuweza kufanikisha upatikanaji wa vifaa vinavyo detect maradhi haya ya kuambukiza kwenye boda zetu, airport na bandarini. Na tumevidonate vifaa hivyo ambavyo sisi tumevimobilize, tumevidonate kwa wenzetu wa Wizara ya Afya. Mnakumbuka tulikabidhiana pale airport, baadhi yenu tuliwaalika. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba Wizara ya Biashara iko conscious na jambo hili na tunalithamini. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Biashara, wa Wizara ya Afya watachukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba wanaoingia nchini ni watu ambao wapo salama.